Mtazamaji wa Bongo Beats, na kualika tena kwa siku nyingine kuweza kujuza habari za kimusic ambazo zimeweza kujili kwa siku ya leo. Leo niko na nani? Kaa hapo hapo katika TV yako usiweze kutoka. Langu jina naitwa Lonely Nzali Kinyigu Bonga yake yangu, ndipo nakupelekea mpango mzima huu hapa mpaka pale tunakwenda kutamatisha kwa siku ya leo. Karibu. Na tumerejea sasa kuweza kujuza kwa siku ya leo niko na nani, na kwa leo niko na msanii fulani fulani na nitapenda ajitambulishe mwenyewe ni nani, lakini before kujitambulisha nataka aanze na freestyle kwanza juu ya ngoma yake afu nisikie ni nani. Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Mimi nitaka kwanza michano kabla watu hawaja kujua wewe ni nani.
Au sio? Yeah, nilitaka tuwe kama Jigga na Beyonce au kama Big Love la Kim na Kanye West. Utamu wa penzi lako ulizidi soda ya Pepsi, mchezo uliumudu kushinda soka la Messi.
Okay. So kama Messi, bwana unakwenda kwa jina gani?
Naitwa Toriano. Toriano, yes, Toriano, yes.
Toriano. Toriano. Bwana ni jina fulani kama la zile nchi zetu zile za wacheza filamu sana.
Kweli hilo jina linaendana kabisa na jinsi ulivyosema, lakini lina maana tofauti na jinsi ambavyo lilivyo hilo la wenzetu.
Labda ni kutazama kusa kupitia Bongo Beats akipenda kujua da Toriano unamaanisha nini.
Yes. Toriano kwanza ni lipo maana mbili. Toriano ni mtu ambaye yupo ni mpenzi sana wa music. Neno Toriano ni mpenzi sana wa music na neno Toriano pia ni mpenzi sana wa football. Yeah, ndio maana ukienda Italy kuna timu inaitwa Torino. Kwa hiyo inamaanisha hivyo.
Okay.
Yes.
Okay, ndio huyu hapo niko naye kwa siku ya leo ndani ya Bongo Beats, anakwenda kwa jina la Toriano. Toriano ana mengi ya kutueleza kwa siku ya leo ni kitu gani, lakini kubwa zaidi nitaka atuambie ni kitu gani ambacho amekuja kutujuza ndani ya Bongo Beats.
Vitu ni vingi lakini kikubwa zaidi ni ujio wa video yangu mpya na kuna vitu vingine vingi ambavyo vipo nyuma yake.
Okay, video mpya.
Yeah. Ndio.
Labda video yako mpya inakwenda kwa jina lipi?
Inaitwa Your Time Is Over.
Your Time Is Over.
Yes.
Ni kibuti nini? Eh?
Yeah, of course ni kibuti. Huo ndio kweli. Ndio.
Bwana huyo ndo Toriano. Toriano. Tutakwenda break afu nikirejea kuna mengi tutakwenda kuyacheki. Mambo ni mengi sana ambayo unaenda kuyafahamu kwa siku ya leo, na ndani ya nyumba kama ndo unafungulia television ya kwako, niko naye anakwenda kwa jina la Toriano, ni msanii wa music Bongo Flava hapa nchini katika ile miondoko ya kufoka foka, unaweza kusema hip hop. Amekuja kurelease kibao chake kinaitwa kwa jina Your Time Is Over, ila ya kwako bado ipo kwa ajili ya kuangalia Bongo Beats. Okay, labda Toriano, ni kipi ambacho kilikusukuma mpaka kuandika nyimbo hii hapa?
Yep. Kiukweli bila kupepesa macho ni action ambayo ilitokea. Umeelewa? Katika mahusiano kuna mambo kama hayo, kuna kupendana, kuna kuachana. Yeah, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ulitoswa au ulitosa?
Nilitosa, lakini nilitosa kwa sababu gani?
Lakini mbona wengi hawakubali kutoswa?
No, mimi nadhani niseme kitu kimoja kwamba ukweli uwepo kwamba kama ningekuwa nimetoswa ningesema nimetosa, lakini hii nilitosa. Kuna watu kweli wanakataa, lakini huo ndio kweli kwamba mimi nilitosa.
Ulitosa. Na ni true story.
Yeah, kabisa.
Sikutambia ulimtosa nani wewe?
Hapana, hiyo siri yangu. Yeah.
Sasa kashakula kibuti.
Hapana. Kwa usalama tu lakini.
Kwa salama.
Yes.
Kwa kuwa unamtakia heri.
Naam?
Unamtakia heri bali kwa anakwenda.
Yeah. Kwa sababu ishapita haiwezi kurejea tena.
Hata kadi yake ya mwarusi unaweza kuchangia vile vile.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Yeah.
Bwana ndo haya hapa nayakumbuka sana miaka ya nyuma aliwahi kuimba Mr. Paul, penzi ni kama kiti cha basi, yani unaposhuka mwenzako anapanda anakaa pale pale. Sio sana kuzungumzia mapenzi, lakini nataka nijue kwamba Toriano Music hasa wa hip hop ulianza lini na ni kipi ambacho kilikuinspire mpaka kuja huku?
Kiukweli nimeanza kitambo sana na kwa nini nimekuja huku? Unajua imekuwa ni historia, kila mmoja anazungumza wapi ametoka na nini kilimvutia. Ila story huwa inaendana na ile ile, na huo ndio kweli kwamba kuna mtu mmoja ambaye alinivutia sana na si mwingine ni Mr. Blue.
Mr. Blue.
Na huo ndio kweli kwa sababu ndo kijana mdogo alikuwa anafanya muziki enzi hizo na ndo aliyefanya watu wengi sana kupenda muziki.
Bwana muziki. Labda kipindi kile Mr. Blue anakuvutia wewe ulikuwa na age ipi labda?
Nafikiri ni kweli.
Kwa sababu sasa anaitwa baba. Tukiacha enzi zile anaitwa Lily Summer, leo anaitwa Mr.
Ndio.
Blue.
Enzi hizo nafikiri kama miaka 15, 16 kama sikosei, yeah.
Nataka ulikuwa bado uko kwa darasa.
Yeah, nilikuwa bado nipo kwa darasa tena shule ya msingi kama sikosei.
Okay. Shule ya msingi.
Yeah.
Ni ngazi zipi sasa umeweza kupita katika kwanza kuandika andika, kwa sababu unajua kuna familia zingine hususan muziki wa Bongo Flava mwanzo unaanza watu hawajaanza kupata minyumba, migari na nini na pesa, unaonekana ni uhuni.
Yeah. Yeah. Kweli.
Hasa huu unaofanya wewe wa hip hop.
Kabisa.
Wewe hivyo vitu uliweza kuvivuka vipi?
Hivyo vitu vilikuwepo.
Jamii na familia yako kwako?
Ni kweli hivyo vitu vilikuwepo sana na vilinitia katika wakati mgumu sana, kwa sababu mimi enzi nafanya muziki, kwanza nipo nyumbani, unaelewa, eh? Natoka nyumbani naingia mtaani kufanya game kama ulivyosema, watu wanakuchukulia hivi na hivi, lakini sikuweza kusema kwamba labda ni aje, kwa sababu kila mmoja anakuwa na mtazamo wake, umeelewa? Ila nilichokuwa nakifanya nilikuwa nakielewa mimi. Siku zimeenda hivyo hivyo, unajua walikuwa walichokuwa nadhani kwamba labda ningeishia njiani, lakini siku zilipokuwa zinaenda, nafikiri ndio watu wakaamini, ndio nilikuwa nikipiga hatua vizuri, na hata uandishi pia ulivyokuwa ukiendelea kuwa mzuri, watu walikuwa wanaamini kwamba huyu mtu kuna siku atakuja kufanya kitu kizuri kama hivi. Kwa hiyo tumepitia katika mazingira magumu sana, watu walikuwa waniamini vitu kama hivyo, ukienda stejini watu wanapiga makelele vitu kama hivyo, kwa lakini ndio hivyo.
Okay, wewe kusomewa?
Yeah, sana tu, sio siri, sana tu yani, sana.
Labda unaweza kukumbuka show ipi moja ambayo kwamba utakaa usahau, labda ulisomewa, kulishurushwa vitu jukwani na ilikuwa ni wapi?
Ya nakumbuka, ya nakumbuka enzi hizo ilikuwa Shinyanga, nilikuwa chuo enzi hizo. Kulikuwa na tamasha moja. Tamasha lilikuwa lina combine yani vipaji ambavyo vinakuja, umeelewa? Kwa hiyo mimi nilipata nafasi ya kushiriki, lakini sikuweza kufanikiwa kuwa mshindi, japo nilikuwa mshindi wa tatu, ila iliniuma sana, umeelewa? Sana yani, hiyo ndio kitu ambacho sitakisahau sana. Yeah.
Miaka gani hiyo?
Ilikuwa 2008 kama sikosei.
2008.
Yeah.
Huyo ndiyo Toriano ambaye kwa siku ya leo niko naye ndani ya Bongo Beats ndani ya Star TV. Lakini kuna mengi unakwenda kuyafahamu kuhusu yeye. Kabla ya yote, ana ngoma akaja kulilizi kwa siku ya leo. Na zote tukiangalia katika background yangu na cheki katika playback ikiwa na display pale, lakini sitaona kibaya kwamba kwa sasa wewe ndio kaitazama hiyo ngoma moja kwa moja kupitia kichupa chako, alafu then tukirudi tunayo mengi ya kueleza juu ya Toriano. Karibu.
So, record, record, record.
Yeah. You know I loved you so much, girl, eh? But you just messed it up. Guess it's gonna have to be this way, huh?
It's over now, it's over now, it's over now. Your time is over now, it's over now, it's over now.
Yes, nilitaka tuwe kama Jigga na Beyonce au kama Big Love la Kim na Kanye West. Tamu wa penzi lako ulizidi soda ya Pepsi, mchezo uliumudu kushinda soka la Messi. Siongopi, ni kweli nilikulove, lakini ulicheza love kona bora kwache live. Kila ndizi ulokula ulitupa ganda, maridadi ulikuzidi, ulijua kila kitanda. Hata rafiki wa ndani uliwaboa, na kila ulipowavaa ukuacha kuwachafua. Kila boy ulitaka umuonyeshe thamani ya utu wako ikawa tena kasheshe. Punde ukaanza tembea na madreva taxi, ulifanya sana vituko kama Zembwela na Maxi. Ulifanya nishindwe hata kuflow, mageuzi ndani ya nyumba mwenyewe niliblow. Hukuwa na lead love, ulipenda sana mapene. Home palikumisi, ulipenda show za sebene. Jinsi ulivyonitenda paka mama alishauti, ulijua kila style kama mwana scout. Yes.
The way I loved you, and nobody in this world would have ever loved you like the way I did, girl. I wanted to live with you, spend the rest of my life with you, but you messed it up. The time is over now, it's over now, it's over now. Your time is over now, it's over now, it's over now.
Yeah, malavidavi yamekuwa kwangu adhabu, vita kila siku kama nchi za Walabu. Lavu limewiki kama Blake na Lacey, imekuwa vurugu mechi kama Liva na Chelsea. Hata mashalobalo wameshani overtake, penzi langu nagawa mpaka kwa mafataki. Sina sauti ya kulia kadilulo, sijaponzwa na uzito wa domo kama timbulo. Mechi unacheza lafu hutaki kuvaa mpira, kila boy anayekumega lazima umfunge jela. Dem gani usiyechoka kila saa una feel sexy, una love kimahaba tazani unacheza ex. Cheki ulivyonibanika kama ndafu mpaka naimba solida na wakopi Westlife. Yes.
Hey, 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 hey. The way I love you, the way I love you, girl, in this world would have ever loved you like the way I did, girl. I wanted to live with you, spend the rest of my life with you, but you messed it up. The time is over now, it's over now, it's over now.
Nadhani kichupa ameweza kukiona kikiwa kimefanyika vyema kabisa pande za Mwanza hapa hapa Rock City, mkono kwake mtu mzima Hyper, One Love Effects.
Yeah.
Lakini vile vile production unamsikiliza mtu mmoja akipita kama anaweza kumuita Akon za Bongo, big up sana my brother, Edo.
Yes.
Au mwite Dr. Edo.
Dr. Edo.
Dr. wa muziki Dr. Edo akiwa amefanya vizuri sana katika upande wa audio, afu Aipa akaja kufanya vizuri katika upande wa video. Labda unaweza ukaniambia, tunasikia cost nyingi sana za video na watu wanakimbilia katika mikoani, lakini naona kimwanza Mwanza sasa hivi, ki Arusha Arusha, Kimbea Mbeya, wanaweza kufanya vitu vyao.
Yeah. Ndio.
Labda wewe video yako imekukosti vipi au kulikuwa na changamoto zipi katika kufanya video hii?
Ya, changamoto zilikuwepo sana tu nyingi, na pia cost ilikuwa kubwa kwa sababu bei tulikuwa tumebagain na muda na jinsi ambavyo tulikuwa tumekubaliana tungefanya nini, tungeanzia wapi, tukaishia wapi, haikuwa hivyo, lakini nashukuru Mungu kazi imefanyika. Ila changamoto zilikuwepo, umeelewa? Ya, changamoto zilikuwepo nyingi tu, nyingi nyingi.
Unaweza kuambia mtonyo kiasi gani iligharimu video yako?
Mtonyo kiukweli siwezi kuongea uongo, mtonyo ilikuwa ni 700,000. Ya, ilikuwa 700,000. Lakini pamoja na 700,000 kuna unajua kuna location, kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika pale. Kwa hiyo nikipiga total kama 1,200,000.
Okay.
Yeah.
Namuona katika background hapa kuna dada mmoja kama video queens, na huyu ulimpatapata wapi?
Kiukweli wale mimi sikuwa na taarifa nao isipokuwa niletewa na madirector. Yeah, kwa ni watu ambao niliwakuta pale na nikaweza kufanya nao kazi.
Wasanii mnapofanya video, lakini mwisho wa siku wale ma video queens wanakuja kuwa ubavu wa pili. Hii ikoje kwako?
I say haijawahi kutokea na haitoka itokee.
Yeah.
Yeah, kwa sababu kazi ya kushuti ni kazi pia kama kazi zingine, umeelewa? Kwa hiyo ni sawa na mtu useme umemkuta ofisini, una shida atakusaidia, na baadaye shida yako kisha basi kila mtu anajua time zake.
Kwa kweli huyu mdu wajui.
Hakuna. Siwajui kwanza hata kuwajua. Wote unaona ni wawili lakini siwajui yani. Mpaka sasa hata namba zao sina, umeelewa? Na huo ndio kweli.
Kwa au ndo ananiambia hivyo nisiombe namba.
Hapana. Hapana.
Ningetaka sasa kujua malengo kwa sasa.
Yeah. Yeah.
Malengo ya kwako kama Toriano.
Malengo yapo, umeelewa? Malengo yangu ni makubwa sana. Umeelewa? Talent inatakiwa ikue, ifike, I mean, ifike sehemu ambayo kila Mtanzania atakubali na kujua kwamba huyu jamaa alichokuwa anafanya ni sawa.
Okay.
Yeah.
Na toka umeanza kufanya mziki, hii hapa ni ngoma yako ya kwanza kuweza kuachia katika video.
Yeah. Kweli.
Na toka umeiachia, labda unatarajia unaweza ukatengeneza pesa kiasi gani kupitia nyimbo hii?
Yeah. Siwezi kujua kwa sababu lengo sio kutengeneza pesa, unajua ndo nakuja mimi ni underground, sio? Ni upcoming nakuja, kwa hiyo siwezi, sina ile idea kwamba video naifanya au ngoma naofanya lazima iniingize pesa, hapana.
Yeah.
Lengo tu ni kwamba ni kuwapa taarifa au kuwajulisha Watanzania na kwamba kuna mtu huyu anaitwa fulani yupo anakuja, and then pesa itakuja baadaye baada ya kufanya kazi nzuri.
Okay, vizuri sana. Mimi nafurahi kusikia malengo na mawazo ya kwake Toriano. Watu wengi wanakimbilia sana mshiko kabla ya kujua ngazi kuzipanda, na wahi kwenye 10 kabla ya 2 na 3. Sio issue, lakini ni kwamba sasa kwa sasa hivi video ndio hiyo imeanza kuachiwa na imeanza kuchezwa katika vituo mbalimbali vya TV hapa nchini.
Yeah. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kuna mambo mengi sana ya kukabili kama kijana.
Yeah, kweli.
Sawa, upo kwenye mahusiano?
Ndio. Yeah, mimi na familia yangu.
Una familia?
Yeah.
Da. Oya, oya wa Sister Luka ndo unatoa macho kwenye kideo. Bwana jamaa, mbona sijaona pete?
No, sio kila ndoa itakuwa na pete. Yeah.
Ile kijanja tu.
Yeah.
Kaja geto siku ya kwanza, ya pili kamia na nguo zake.
Hapana, sio kihivyo.
Okay, hamna kweli. Si maisha ya kibongo.
Au si? Yeah, kweli, lakini
Yeah, tunasonga. Ni familia ni kwamba baraka tu za Mungu.
yeah, ila wangu wakuja kwa staili hiyo unazungumza.
Kaka sasa hivi.
Hapana. Wangu walitoka nyumbani kabisa vizuri kwa baraka zote za wazazi na tukaishi vizuri, yeah.
Yeah. Wakatukatae tuna ndoa za kimila. Si ndio hiyo?
Yeah.
Ukishatoa mahali ukabarikiwa, si tayari baraka.
Yeah, kweli. Ndio.
Tofauti na Dr. Edo, ni producer yupi ambaye unafikiria kwamba ungeweza kufanya naye akafanya mkono wake hata mmoja ingeweza kupendeza sana katika ngoma?
Yeah. Yeah, kwanza labda nikurudishe nyuma kidogo.
Yeah.
Mimi nimefanya na maproducer ambao mpaka sasa hivi ambao ni wakubwa na ambao wameshafanya kazi nyingi tu na zikahit kama watatu. Nimefanya, mtu wa kwanza alikuwa ni Q. Umeelewa?
Kill the Don?
Q the Don ni audio ambayo nilitengeneza naye kwa mwaka 2010, haikufanya vizuri.
Yeah.
Na si kwamba ni kwa sababu tu kwamba nilikuwa sina muda wa kuweza kuisambaza na uwezo pia ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo nimeanza na Q. Baada ya Q ndo nikaja kwa Dr. Edo. Umeelewa? Edo nilifanya naye ngoma nyingi, nyingi tu, audio kama 5 4. Na baada ya Dr. Edo kuna kazi nilifanya pia na Lollipop ambao ndo producer anafanya vizuri kwa sasa hivi hapa Mwanza.
Yeah, hiyo ngoma ipo inaitwa Taarifa Habari, lakini ndio hivyo haijawahi kufanya vizuri na haijawahi kupigwa sehemu yote ile.
Hujafikiria kufanya kazi na watu kama wale pale ambao unajua, mimi naamini kabisa kuna mwanamuziki, kuna producer ambaye ukimpa muziki wa R&B anaweza sky vizuri sana, ila ukimpa hip hop anafanya vizuri.
Yeah, kweli. Sana.
Yeah.
Nafikiri producer ambaye yupo kwenye akili yangu mpaka sasa hivi ni D Classic.
D Classic.
Kabisa, sikufichi. Yeah, kama ulivyosema ana vitu fulani ambavyo ni conscious.
Toriano, katika kumaliza maliza, nitaka kufahamu ni nini sasa unaweza kuambia wapenzi wa muziki wa kwako, vile vile mashabiki wa Bongo Flava na hip hop hapa nchini Tanzania.
Yep. Kikubwa ni kwamba wasichoke kwa sababu muda ni mrefu, umeelewa? Toka 2008 mpaka leo ni kitambo sana. Kwa hiyo waendelee kusupport, waendelee kusubiri, kuna vitu vizuri vinakuja, kuna ngoma kali inakuja, umeelewa? Kwa hiyo wasichoke, cha mno tu ni kupush, kusupport wapi tunatoka na wapi tunaenda, and then kitu kitakuwa kizuri zaidi.
Okay, kuna ushauri labda pia katika wale wasanii ambao wanakuja, lakini vile vile unaweza kutoa ushauri kwa wasanii ambao tayari wameshatoka.
Yep.
Labda ukipata nafasi hiyo ungeweza kushauri nini?
Kwa wale waliotoka ni kwamba wafanye kitu kimoja tu, ni kwamba ni kusupport hao wanaokuja, umeelewa? Kwa sababu sidhani kama bila support yao ni kweli. Kwa mfano mtu anamuomba collab, sio? Labda unataka kufanya collab labda na Dully Sykes au na Mr Blue, umeelewa? Au na Baraka the Prince, anaanza umeelewa, hiza hapa na kwa sio nzuri, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba mimi namkubali yeye, umeelewa? Hiyo ni kiki pia. Kwa hiyo kama nakukubali wewe, kwa nini wewe usinikubali mimi? Na hata kama usinikubali, kwa nini usinifanyie kitu ambacho kitanifanya mimi nisogee hatua fulani, umeelewa? Hivyo tu kwamba wajaribu kuangalia na huko pia. Vipaji vipo.
Waje vipo.
Yeah.
Bana, hivyo ndio anakuacha navyo kwa siku ya leo Toriano ndani ya Bongo Beats. Mimi sina la ziada kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Lonely leo na Dinzali Kinyigu Bonga ke yangu, ndipo napokwenda kukuacha. Endelea kuangalia vipindi vinavyofuatia ndani ya Star TV, lakini sikuachi hivi hivi na kuacha pia tena na Toriano anakuambia your time is over.
Over now. Your time is over now. It's over now. It's over now.
Yes, nilitaka tuwe kama Jigga na Beyonce au kama Big Love la Kim na Kanye West. Tamu wa penzi lako ulizidi soda ya Pepsi, mchezo uliumudu kushinda soka la Messi. Siogopi, ni kweli nilikulove, lakini ulicheza live kona bora kwache live.